Hiyo mechi ya mwisho ambayo ulichezesha
Shamba la Bibi
Shamba la Bibi.
Shamba la Bibi ambao leo ni
iliweka rekodi ya kipekee ile mechi.
Eh.
Kitu cha kwanza kabisa, mechi za Simba na Yanga hazina kawaida za wachezaji kubadilishana jezi. Ndio ilikuwa mechi ya kwanza hiyo walibadilishana jezi.
Eh.
Kitu cha pili kilichotokea, Cannavaro.
Nimeona nani? Nimeona Cannavaro alafu na Okwi wakati yuko Yanga.
Yeah. Hapana.
Eh.
Hapana.
Huko alikuwa Simba.
Wakati huo Oki bado yupo Simba.
Yes. Yeah, yuko Simba.
Unasikia? Cannavaro na captain wa Simba simkumbuke vizuri, lakini ndio walioanza kubadilishana jezi kwenye hiyo mechi. Lakini kitu kingine ambacho ni rekodi ya kipekee ilitokea ni mapato yaliyotokana kwenye mechi hiyo. Unajua uwanja wa Uhuru mapato always zilikuwa zinaenda kwenye milioni kama 45, 50.
Chukue kama ipo, tuchukue tutumie.
Mechi ile mapato yalifika milioni 99. Msimamizi wa kituo siku hiyo alikuwa Ahmed, alikuwa Msafiri Mgoi. Msafiri Mgoi ndo alikuwa, na ndio mechi ambayo Mungu alinyoshea kidole. Mungu alinyoshea kidole, haijawahi kutokea mpaka leo. So kwa anajipigia debe, lakini it's a fact. TFF ilituzawadia waamuzi wote wa mchezo huo.
Okay.
Nikiwa mimi katikati, Hamis Changwalo alikuwa line 1, line 2, fourth official alikuwa nani? Alikuwa Andrew Shamba ambaye naye anakuja vizuri sasa hivi tulimuona kwenye mechi ya Kagera na nani? Kagera na Yanga. Kwa hiyo ni kitu kimoja cha kujivunia sana kiukweli kilichotokea siku hiyo.
Okay.
Na kama sasa anaangalia kipindi sasa hivi Osman.
ngapi ngapi?
Matokeo yalikuwa bila bila.
Eh?
Bila bila.
Na kuna kitu kilitokea kabla ya hiyo mechi.
Bila bila. Red card ilikuwepo?
Hapana.
Hapa.
Haikuwepo.
Mechi hiyo, mechi ambayo nilitoa red card ya kwanza ilikuwa sisi Mkirumba Mwanza, ambayo kuna mtu hapa nimemsikia anasema eti Said Maulidi alikuwa anaenda kufunga goli.
Ilikuwaje?
Yeye alikuwa Zanzibar kasema.
Sheria namba 9 sheria namba 8 inazungumzia muda wa mchezo. Muda wa mchezo inasema muda unaongezwa pale tu ambapo pigo la penalty linatakiwa kupigwa. Sawa. Ilikuwa kona kuelekea lango la nani? Kona ilikuwa kuelekea kwenye lango la
La Yanga.
ilikuwa Yanga.
Yanga. Waka clear mpira.
Abdul Nchiro akatuliza mpira kifuani, wachezaji wa Simba mikono juu wanataka penalty. Mimi nikaangalia saa nikaona ishagonga dakika 47. Niliongeza dakika 2 za nyongeza.
Filipo, unanisikia Filipo? Tingisha shingo kama unanisikia.
Ule mpira ulivyopigwa tu.
Said Maulid kachukua.
Bado wala hajaugusa ule mpira. Wala hakuugusa. Napuliza firimbi wakati ule mpira ndio unaanza kutua. Said Maulid na Victor Costa wanakimbizana. Saa yangu mimi ya ndio ilikuwa nani? Ndio ilikuwa iliyonihukumu pale kwamba added time imeshatimia.
Swali la kumalizia, Osman. Kama hivi wakati huu unamchukuliaje Sasi? Wewe ndio uvaa sasa wewe, kwa leo mechi muda mchache umebaki.
Well, for me, Hery Sasii kwangu mimi ni Osman Kazi wa mwaka 2005.
Okay, asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.